Ladies and gentlemen, nikiripoti moja kwa moja kutokea viwanja vya Benjamin Mkapa Stadium. Ayo TV tuko tayari kukupatia updates za kila kitu kinachotokea kwenye kilele cha wiki ya mwananchi jijini Dar es Salaam. Mambo ni mengi, tutegemee surprises nyingi kutokea kwa Young Africans.
Tumechukua ubingwa miaka yote miwili. Kwa hiyo haijalishi hata kama tumefungwa, siwezi kusema timu yangu mbovu na nitafakari timu yangu ni aina gani.
Bango lako limeandikwa nini?
Hili bango linakumwaga Mayele kwa sababu Mayele tayari ashaenda Pyramid, ila tutakuwa naye ile kwa ajili ya kumwaga.
Limetuvutia sana. Okay.
Kwa hiyo kwa mimi hapa, kama mimi ni mpenzi wa Mayele kweli kweli, ni mshabiki haswa wa Mayele. Kwa hiyo Mayele kuondoka kwake tayari mimi nina pigo ndani ya moyo wangu. Japo Mayele ndo mtu wa kwanza au mchezaji wa kwanza toka Tanzania hii, Yanga hii nimejua mimi, Mayele amenipeleka fainali kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo lazima nitamkumbuka daima. Yaani Mayele kama Biblia unavyoisoma, maandishi yapo, vizazi vya Yanga, vizazi na vizazi, lazima vitamkumbuka Mayele. Mayele kwa Yanga ni kama nabii. Yaani haina mfano. Mayele ni kama nabii. Hakuna kizazi kisichomkumbuka Mayele. Kila mchezaji atakayekuja au mshabiki kizazi, bwana kuna mchezaji alikuwa Fiston Mayele alikuwa top scorer kwenye mashindano ya kombe la shirikisho. Mayele alikuwa top scorer kwenye ligi ya Tanzania bara. Kwa hiyo ni kumbukumbu ambayo haitafutika Tanzania kwa Yanga Afrika, Mayele Fiston Kalala Junior.
Lakini haijathibitishwa na timu nzima ya Young Africans kwamba Mayele atakuwa anaondoka. Una uhakika gani kwamba atakuwa anaondoka?
Uthibitisho au uhakika gani? Kwa sababu kuna siku kuna redio hapa katikati ilimpigia msemaji wa Pyramid akawathibitishia kwamba mashabiki wa Pyramid wana furaha na wana sherehe ya kumsherehekea Mayele kwenda kwao. Kwa hiyo ile ilinipa mimi kabisa kwamba Mayele siko naye. Umeelewa? Kwa kama tungekuwa naye ina maana wale kule sio wangeongea chochote. Lakini walisema wanachama wao na mashabiki wa Pyramid wanafurahia ujio wa Mayele.
Kukiwa kuna surprise kwamba Mayele bado ataendelea kubaki na Young Africans?
Nitaendelea kufurahi zaidi. Nitaendelea kufurahi zaidi na zaidi na zaidi kwa sababu sijaona mimi mchezaji kama Mayele hata Afrika hii bado. Kwa sababu yule jamaa ana uwezo wa peke yake. Hata goli ukiliangalia alofunga kwenye timu yao ya taifa ni goli la kipekee kabisa. Na magoli ndo aina yake ya ufungaji. Alifungwa Manula kule kwenye timu ya taifa, aliwafunga wale hawa wa South Africa, Marumo aliwafunga design hiyo hiyo. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana kwa kweli. Hata akienda huko ni sahihi kabisa.
Kuna dance fulani hivi ya Mayele unaweza utakatupigia kidogo?
Na
Ile anavyochezaga ile.
Mayele ana staili nyingi. Ana staili ya kuwafunga watu midomo kwamba nyamazeni, nyamazeni, bado nipo. Ana staili ya kutia kitu nyavuni, anatetema. Kwa akishatetema anawaulizeni vipi? Vipi? Tunatetema?
Umetisha sana.
Naam.
Pengine tumuulize style ya nywele yake inaitwaje hii?
Aina inaitwa bambucha. Staili hii ilitoka wakati kombe la dunia limefanyika South Africa. Ndio hii wigi lilikuja kwa mara ya kwanza Tanzania. Yalikuja mawigi matatu. Yalikuja mawigi matatu. Wigi moja nilinunua mimi kwa shilingi 50,000. Ilikuwa wigi, fimbo na miwani mikubwa. Nilinunua shilingi 50,000. Yalikuwa matatu.
Ambalo ndo hili.
Hili mpaka leo bado lipo. Piga hesabu kutoka kombe la dunia lilipofanyika South Africa mpaka leo bado nilipo.
2010.
Naam, na mpaka nizeeke nishike kimkongojo, ili wigi nitaendelea kuwa nalo.
Hatari sana.
Tisho sana.
Naam, naam.
Umetaja matatu lakini mengine mawili yako wapi?
Mengine kuna jamaa mmoja alinunua na kuna mmoja alinunua rafiki yangu anaitwa Ali Mandingo, lakini yeye alilipoteza. Lakini nafikiri litakuwepo ndani ya miongoni watu wanaokuja uwanja wa Taifa.